Zanzibar kwa jumla tumefurahi sana kupata fursa hii kwa sababu ni fursa adhimu. Hatukutegemea game kama hii kuja kuipata hapa Zanzibar. Mara tu tuliposikia kwamba Yanga watakuja kucheza Zanzibar kwenye uwanja wetu wa Amaan Complex, kwa kweli tulipata faraja sana na hamasa imekuwa kubwa kama unavyoona. Tangu juzi watu wako wanakata tiketi hapa, juzi, jana, leo na kesho hali kadhalika. Kwa kweli hamasa ni kubwa na tumefurahi sana kupata hii nafasi. Pamoja kwamba supu mimi sikuipata kwa sababu mimi niko Zanzibar na supu ilifanywa Dar es Salaam, lakini inaungana nayo dua ya supu kwa sababu supu ni moja katika kichocheo cha sadaka. Sadaka lazima iwe na kitu, kuna kuwa na tende, ubwabwa, supu kama hivyo, ili mradi kipate kitu cha mtu kutia riziki. Ile ni moja ambayo imekuwa chachu ya kufanya kwamba Yanga leo ionekane kama inavyoonekana.
Ina uhusiano gani na mechi ya kesho, dua ya leo iliyosoma?
Dua ni kwa jumla tuka game zote tunazokwenda nazo, sio ya kesho tu, kwa sababu dua inataka jambo la kheri. Kwa hiyo sisi tunataka mambo ya mazuri kila tunakoendelea, si kwa sababu ya hii tu game hii.
Kikosi kimeshawasili na wanasema kwamba kiko fiti na fully kikosi. Unategemea mchezo wa aina gani hapo kesho?
Nategemea mchezo mzuri na ninategemea matokeo chanya.
Kikosi chako cha kwanza unaweza ukatupangia japo nusu au kizima?
Ni ngumu, itakuwa kidogo mix. Itakuwa mix ya wana, sitakuwa na mpangilio kama vile ilivyo, kwa sababu nawajua tu, lakini siwezi kuwapangilia kuanzia mwanzo.
Okay. Mbele unaweza ukataraji nani na nani atakuwepo?
Mbele kwa mara ya kwanza kesho namtaraji Dube atakuwa katika first 11 na wengine watafuata, lakini na asilimia 99 Dube ataanza.
Katikati pale nani ambaye unampa nafasi?
Dr. Aucho
Na beki.
kama kawaida, Koplo Baka
Kwa hiyo hicho unahisi kwamba katika hao watatu uliowataja wanaweza kukuvusha salama na mchezo wa kesho na ukaenda moja kwa moja kwenye makundi?
kabisa, na asilimia kubwa kwa uwezo waliokuwa nao, na asilimia kubwa na timu nimeiona wakati walipocheza kule Ethiopia,
Zitamaliza tiketi uwanjani kweli?
bila shaka, bila shaka hivi kutokana na hamasa iliyokuwepo hapa Zanzibar na wapenzi wa Yanga walivyo na walipokuwa wengi.
Eh? Kwa nini? Uwanja umetanuliwa kwa sasa. Utajaa uwanja?
Kesho Mungu akituweka hai na wazima, uje uone mwenye kwa macho yako.
Nini unachoambia washabiki pamoja na watani zako kuja kushuhudia kesho?
Washabiki kwanza nawaambia wajitokeze kwa wingi, na watani zetu tuondoshe ile utani, kwa sababu hapa tunabeba bendera ya taifa. Tulete uzalendo kwanza. Picha ya kimataifa, sio ya Tanzania, ya kimataifa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo natamani wawepo kama na wao wanapocheza, na sisi wengine watu tunakwenda vile kucheza, wakicheza zile za kimataifa.
Nyinyi mkienda mnaenda kushuhudia kitu gani? Kwa umbea au peke peke ama mnakwenda kwa ajili ya kushuhudia burudani ya kabumbu?
Tunakwenda kushuhudia burudani na kutaka ushindi, timu yetu ishinde, kwa sababu pale si Simba, pale ni Tanzania.
Asante.